Miangaza ya fatwa, miangaza ya fatwa, miangaza ya fatwa, miangaza ya fatwa, inaletwa kwako na Huda, miangaza ya fatwa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni Jumapili nyingine ambayo ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, tunaweza kupatana katika eneo hili la kheri kabisa, katika kipindi chako cha kheri kabisa, Miangaza ya Fatwa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya uhai na nguvu ambazo ametuwezesha kufika hapa ili tuweze kuwa pamoja nawe katika kipindi hichi chetu cha kukueleza mambo mengi kuhusiana na dini ya Uislamu, hasatan ikiwa tupo ndani ya mwezi wa Dhulhijja na ikiwa leo sasa tushaingia siku ya 8, yaumu tarwiya. Je, umefunga mtazamaji kuanzia mwanzo ama pengine unangoja ifike siku ya 9 ndio ufunge? Ustadh pia atatuambia kama ni sawa uweze kuacha zingine na ukafunga moja peke yake. Lakini karibu sana katika Miangaza ya Fatwa. Mimi naitwa Nur Said, na kama kawaida katika miangaza yetu hii ya fatwa huwa siko peke yangu, niko pamoja naye Fadhilatul Ustadh Dr. Mbarak Ahmad. Karibu sana Ustadh katika Miangaza.
Ahlan wa sahlan, marhaba.
Na wewe nakukaribisha pia mtazamaji. Ustadh, kuna watu ambao hizi siku 10 tangu zilipoanza hawajafunga na pengine wana sababu zao, si kwamba mtu ameacha makusudi ama nini, lakini anasema mimi mazoea yangu ni kufunga siku ya 9 yaumu Arafa. Vipi mtu kama huyo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Nukta ya kwanza kabla nijibu swali, ukisema leo ni siku ya 8, nadhani kwa kuhesabu kuwa siku inaanza baada al-maghrib.
Naam, baada al-maghrib. Naam,
Wasije wakafanya wasiwasi wakaona Eid kuna swali ya Jumanne.
ndo nimekusudia hilo leo kwa kubadilika siku baada al-maghrib. Naam, naam.
Naam, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi, kana yasumu tis'an min Dhulhijja, alikuwa akifunga siku 9 za Dhulhijja.
Naam.
Na akatuambia katika hadithi nyingine, sum min alhurumi watruk, funga katika miezi hii hurum na uache miezi minne ile al-ashhurul hurum.
Na uache.
Na mwenyewe alikuwa akifunga na amehimiza watu kufanya ibada ndani yake.
Naam.
Na katika ibada tukufu za kupatilizwa katika siku hizi 9 ni kufunga.
Naam.
Kwa yule ambaye kwamba ameweza ni vizuri sana, hakuweza basi japo hiyo moja asikose, ama angalau mbili, 8 na 9, Jumatatu na Jumanne, kwa sababu imekuja kutoka kwa Sayyidina Anas sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi siku 10, siku ni kwa siku 1000,
Asikose. Siku ni kwa siku 1000.
siku ni kwa siku 1000. Yani mtu leo angefunga kila siku hapa angekuwa na thawabu za siku 1000, kama kufunga hiyo siku 1000.
Allahu akbar.
Kisha asema na ile siku ya 9 ambayo siku ya Arafa ni sawa na 10,000.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, neema kubwa. Muumini anafaa kupatiliza.
Kupatiliza.
Na
Na ustadh, pengine kabla tujaingia katika mada yetu ya leo, hii siku ya Arafa, na tunajua kuna wale ambao wako wamekwenda haji. Kwetu sisi ambao hatujakwenda haji, tunafaa kuichukua vipi? Kwa ufupi tu kabla hatujaingia katika mazungumzo yetu ya leo, yani utukufu wake.
Inshallah. Taban siku adhimu, siku ambayo kwa Mwenyezi Mungu anasamehe sana waja wake. Ni siku ambayo kwamba kunateremka vipoa vingi na baraka nyingi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muumini anatakikana ifunge siku kama hii.
Naam.
Alafu kuna saa ya taarif, jitahidi sana, yani kipindi cha baada dhuhuri hakuweza japo baada al-asr mpaka maghrib pale, ache shughuli zake zote.
Aketi.
Kiweza kaa itikafu katika msikiti, kama ni atakaa kwenye kipembe mama katika nyumba, yani amalize shughuli zake za mapishi mapema mapema, kuandaa, akae asome, aombe kwa wingi, na alete adhkar katika jisaa hilo tukufu sana, lisimpite hivi hivi. Naam.
Kuna watu pia wa confused kwamba sisi huku tuliobaki twafunga. Je, wale ambao wako katika hawafungi?
Taban walioko haji hawafungi. Sisi sunna kwetu kufunga, wao si sunna kwao kufunga.
Aha.
Ukiwa Arafa na wewe ni haji, si sunna kwako kufunga.
Na hiyo Arafa yenyewe ukiwa wewe ni uko katika hija, vipi kuhusiana nayo?
Allah. Naam, taban kawanja lile la Arafat, mahujaji wote wanakuwa pale kwa sababu ndo nguzo kuu ya haji, na kama alivyotuambia Mtume, alhaji wa Arafa. Na pale kuna ruhania kimaajabu, kwa sababu nadhara ya Mwenyezi Mungu hupiga pale, hutazama kwa jicho la huruma na akawasamehe wote, na hakuna mtu mwovu kama yule anayedhania kuwa Mwenyezi Mungu hatoi msamaha kwa watu waliosimama katika Arafa.
Naam. Allahu Akbar.
Naam.
Allah. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tufike inshallah.
Amin.
Na ustadh, hiyo ni siku ya 9.
Amin.
Sasa kuna na siku ya 10 ambayo ni yaumu nahrin. Pia utatufafanulia mbona imeitwa yaumu nahrin, na ibada kubwa ambayo inafanyika katika siku ya nahri hiyo ni kuchinja. Na leo tunataka kuangalia swala hili la kuchinja siku ya Idi, umuhimu wake na fadhila zake kwa jumla. Ustadh, mbona tunachinja?
Naam. Mashallah. Naam, kama alivyosema Yawm Nahr, siku ya 10 ya Dhulhijja. Imeitwa hivyo kwa sababu ya nahr. Nahara amechinja, kwa hivyo kwa sababu ya kuchinja ni siku ya kuchinja.
Amechinja.
Kwa nini twachinja? Kwa sababu aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadhihi al-adahi ya Rasulullah, ni nini hivi vichinjo?
Allahumma salli ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya sunnatu abikum Ibrahim, ni sunna baba yenu Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na kisa maarufu kama ilivyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim.
Ibrahim.
Alipokuwa naota kuwa anamchinja mwanawe Nabii Ismail alayhi salam, na akamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mwanangu, mimi naona katika ndoto kuwa nakuchinja. Mtoto mtiifu anayefahamu kuwa ndoto ya nabii ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, akamwambia ya abati fa'al ma tara, akamwambia fanya ewe babangu kile unachokiona, fanya unachoamrishwa, alijua ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Walipotimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa amemlaza na ameshika kisu, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamletea wafadainahu bidhibhin adhim, akawaletea dhibh, kichinjo adhimu. Maulama wasema ni kondoo kutoka katika janna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndo asili ya kuchinja. Kwa hivyo ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya sunnatu abikum Ibrahim, ni sunna baba yenu Ibrahim.
Na ustadh, na vipi kuhusiana na hukumu za kuchinja? Maana kuna wakati mimi nimewahi kuona jamaa wanachinja baada ya Isha, siku ya Arafa ile, nasema kwa sababu sijui mtu hatapatikana wanachinja ile time. Je, kuna hukumu gani kwa mtu ambaye anachinja? Kwa ufupi tuseme fiqh ya kuchinja yani.
Katika swala la wakati, mashallah, fikra ya kuchinja ni pana sana.
Naam, kwa ufupi tu.
Swala lako naona limefungamana na wakati.
Naam.
Tuanze nalo kuhusu swala la wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika hadithi, awwalu ma nabda'u bihi fi yawmina hadha, kitu cha kwanza ambacho kwamba tutafanya katika siku yetu hii, kusudia yaumun nahr, siku ya 10, siku ya Idi. Anasema an nusalli, ni tuswali, thumma nanhar, kisha tuchinje. Kwa hivyo mtu anaswali kisha anachinja.
Anachinja
Kisha akasema yote yule ambaye kwamba atachinja kabla ya swala, sio siku ya 9, kabla ya swala, hata kama ni asubuhi baada ya alfajr, madamu hakujaswaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo ni nyama tu, atakula yeye na familia yake, lakini haisabiki kuwa ni udhiya.
kabla ya swala.
Ili isabike ni udhiya lazima iwe ni baada ya swala ya Idi. Naam. Kwa hivyo ile wanaochinja watu siku ibada lishai, siku ya Arafa, ile yenyewe anaita supu, wengine anaita ihya, kuhuisha usiku ule.
Wajibambe.
Wale kitoweo wanywe supu, lakini haichukui hukumu ya udhiya. Naam.
Na je, sasa fiqhi ya kuchinja yani. Sasa mtu anafanya nini? Anachinja vipi? Anafaa kuchinja mnyama anakaje? Yani kwa ufupi tu.
Marhaba. Naam, jambo la kwanza, kinachochinjwa
Naam.
Ama anayetakikana kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam
Naam, sallallahu alaihi.
amesema man wajada saa wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana, yoyote atakayepata nafasi kisha asichinje asikaribie musalla wetu, sije kusali na sisi Eid. Na maneno mazito sana.
Subhanallah.
Yoyote atakayekuwa na uwezo kisha asichinje. Na hapa ndipo tunapofeli mara nyingi.
Sana ustadh.
Sisi mara nyingine ni wafugaji, tuna na wanyama kwenye maboma lakini hatuchinji.
Tunda kuuza tu.
Tusubiri tuletewe nyama na Waturuki tuje tugawenyiwe. Chana. Sasa man wajada saa, atakayepata nafasi. Maulama wasema nafasi iliyokusudiwa hapa ni chakula chako na familia yako kwa muda wa siku tatu. Maana kwa mfano una shilingi 20,000 na zinawatosha 5,000 nyinyi kula siku tatu ama 3,000 kula siku tatu, kile cha ziada lazima uchinje.
Chinja.
Maana man wajada saa. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mmoja awe atalifanya hili.
Kwa hivyo kwa ufupi, nisikukate ustadh. Kwa ufupi ni kwamba kuchinja ni sunna muakada iliyokokotezwa,
Kwa madhehebu yetu Ahlus Sunna ya Imam Shafi na madhahib zingine mbili, Imam Malik na Imam Ahmad. Kwa Imam Abu Hanifa ni wajib.
lazima
Kwa anasema ni wajib kutokana na onyo kali hili alilitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yaqrabanna musallana, asikaribie msalla wetu. Kwa hivyo kwao ni wajib, lakini kwetu ni sunna muakkada, sunna iliyokokotezwa. Na daima tusema sunna ni yenye kufanywa.
kufanywa.
Usiache sunna ati kwa sababu sunna, kwa sababu sunna wewe ifanye.
Ni sunna tu.
Maana sio. Na akabainisha fadhila yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwa kila shara, kwa kila nyele katika yule mnyama unapata hasana.
Sallallahu.
Sasa imagine yule mnyama ana nyele kiasi gani?
Subhanallah.
Maana na hapo ikiwa umechinja mmoja, kifu ukichinja wawili, ukichinja watatu, maana sio. Na akasema atakuja siku ya Kiyama biadlafiha wa ash'ariha wa quruniha, yani atakuja na kwato zake, atakuja na nyele zake, atakuja na pembe zake, yeye mzima mzima atakuja katika mizani hasanati yako.
Allahu Akbar.
Ina thawabu nyingi, mbali na faida za maana, kuepushwa kutokana na majanga na mabala na mahasadi na sihri. Kwa hivyo fadhila yake ni kubwa sana. Kwa hivyo tukizungumzia hukumu, hukumu ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa.
Iliyokokotezwa.
Kwa hiyo kila mwenye nafasi ajitahidi achinje. Nini cha kuchinjwa?
Naam.
Cha kuchinjwa ni wale wanaojulikana kama wanyama hoa, ama wanyama wanaofugwa, ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaita min bahimatil an'am, ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi, hawa wanne.
Naam.
Mbali ya hawa huwezi kuchinja, kwa maana leo unamiliki swara, huwezi kusema huyo karibiana na mbuzi naweza kumchinja, huwezi kumchinja.
Acha nichinje kuku
Maana kuku vile vile, sijui sungura, yoyote yule, mbuni, huwezi kumchinja yoyote mbali na hawa wanne.
wanne.
Maana unataka kufurahisha familia yako siku ya Idi, una kuku chinja, mule kitoweo, lakini haitwi udhiya. Kwa hivyo ni hawa wanne. Maana na Mwenyezi Mungu wengine akasema walbudna, kutokana na badana, anatakikana kidogo awe amenona, asiwe hazila, kama utakavyokuja kuona katika masharti ya yule anayechinjwa. Katika hawa wanne anayechukua nafasi ya kwanza kwa ubora, maulama anatuambia ni ngamia, kwa sababu ya wingi wa nyama yake. So ukichinja ngamia utalisha watu wengi kuliko ukichinja mbuzi, ukichinja ng'ombe, ukichinja kondoo.
Kuliko kuchinja ng'ombe,
Maana kwa hivyo nachukua nafasi ya kwanza ni ngamia, kisha ng'ombe, kisha anakuja kondoo, anakuja mbuzi.
mbuzi.
Kutokamana kwa kuangalia angle ya kuwa wanaofaidika ni wengi kutokamana na ile nyama. Maana sio? Kwa Imam Malik anasema bora ni kondoo, kwa sababu Mtume katika miaka yote alikuwa anachinja kondoo sallallahu alaihi wasallam, na yule aliyomteremshiwa Sayyidina Ibrahim pia alikuwa ni kondoo.
Alikuwa ni kondoo.
Maana hiyo ni madhhabu ya Imam Malik. Naam. Wengine wakatofautisha, wakasema tutaangalia angle, ikiwa ni ubora kutokamana na angle ya utamu ama uzuri wa nyama, kondoo anachukua nambari moja. Ikiwa tutaangalia wingi wa nyama, ngamia atachukua nambari moja.
Ngamia chukua namba moja.
Kwa hivyo ni hawa wanne.
Wanne.
Unaona? Kutosheleza, ngamia na ng'ombe wanatosheleza watu 7. Mbuzi ni ya mtu mmoja na kondoo ni ya mtu mmoja. Kwa maana hawawezi kushare watu wawili mnyama mmoja. Wakasema wanachangana wachinje pamoja.
Mnyama anatosheleza familia moja.
Familia moja.
Na hapa kuna masail kadhaa. Maana mimi na wewe tunaishi nyumba moja. Wewe unasimamia familia yako, mimi nasimamia familia yangu. Wewe unafaa kuchinjia wako, mimi nafaa kuchinja wangu.
Wangu.
Sawa. Tuko katika nyumba moja, lakini wewe ndo unasimamia nyumba yote katika kuilisha. Mmoja atatosheleza nyumba yote. Yaani kiufupi, katika kutosheleza ni wale unaosimamia katika mahitaji yao, kula kwao, kuvaa kwao.
Kwa hivyo inakuja kama fitri tu.
Inakuwa katika kama swala la fitri. Kwa hivyo hata kama kwa mfano kuna watoto wanne watano wanaishi na baba yao, na wale watoto wameozeshwa wote wako na wake zao, lakini wote wanalishwa bado na baba yao anaangaliwa. Huyo mmoja atatosheleza ile nyumba.
Anawatosheleza
Naam, hicho ndio kipimo cha kutosheleza. Ama tukija katika upande wa wakati wa kuchinja, tumesema ni baada salat al-Eid.
baada ya sala.
Huu ni wakati wa kuanza. Wakati wa kumalizika ni kumalizika ayamu tashriq.
Ala,
Naam, siku ya Eid 11, 12, 13.
siku ya Idi 11, 13
Ile 13 likizama jua maghrib, kuisha wakati ushaisha.
kisha
Na hiyo ni kwetu Mashafi, madhehebu zingine ni mpaka 12. Kwetu ndo ayamu tashriq zote tatu inahesabika na Eid ni ya 4.
Ya nne
Kwa hivyo Jumatano kwa mwaka huu tulioko ndani yake, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, mwisho wa kuchinja Jumamosi magharibi.
magharibi,
Naam. Kwa hivyo yule ambaye kwamba pengine hakupata nafasi, hakuwa na uwezo Jumatano, Alhamis, ikija Ijumaa mashallah kuna deal amepiga ampata pesa, achinje, bado wakati wa kuchinja, bado wakati wa kuchinja upo.
Jumatano
Hiyo ni kuhusiana na kumalizika kwa wakati. Naam. Ama kuhusiana na sunna za kuchinja. Naam. Kile kichinjo kinafaa wakati anachinjwa elekezwe kibla, na kuelekezwa kibla ni sehemu ya kuchinja, si kichwa.
si kichwa, shingo,
Saa ingine manake mtu ushike kile kichwa hugeuka kikaelekea hivi. Maana muhimu ni shingo elekee, usije ukaelekeza kibla kichwa, shingo ikaelekea
elekea kibla kwengineko.
ikaelekea kwingine. Maana kwa hivyo shingo ndio elekee kibla.
Naam.
Maana na mtu aseme bismillah Allahu akbar, na atie nia yake katika kumchinja na amwombe Mwenyezi Mungu amtakabalie kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad. Maana ya Rabbi, mtakabali huyu namchinja kutoka kwangu na kutoka kwa familia yangu.
Yangu
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja katika riwayat alichinja pia kondoo wawili. Wa kwanza akasema ni wake, na wa pili akasema anachinjia umati wake, ambapo kwamba hatopata kuchinja katika umati wake.
they are covered.
Maana mahaba yake na huruma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kuna watu katika umma wake hawatopata nafasi hiyo, kwa hivyo akawaletea bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam, yani akawabeba, akawachinjia.
Mashallah, Allahu akbar. Hawatapata nafasi.
Na hapa kuna malhadh muhimu sana.
No.
Mahaba siku zote yanakuwa ya pande mbili, si ya pande moja. Swali linakuja, ikiwa yeye amekukumbuka akakuchinjia, je, wewe ushawahi kukumbuka ukamchinjia? Yaani swali ambalo kwamba mtu atakana ajiulize, maana je, iko siku mimi nimepata uwezo nikasema mara hii nataka nimchinjie Rasulullah, nichinje wawili, wangu na mmoja wa Mtume sallallahu
Ajiulize. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ustadhi, ina sound raha hiyo, unachinja yako alafu inamchinjia Mtume sallallahu.
mchinja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zimfikie. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah.
Amin, amin.
Naam, na ule mnyama ukishamchinja, ikiwa ni udhiya yako unamgawa mara tatu. Fungu na kula wewe na watu wako nyumbani, na fungu unalitoa sadaka kwa mfukara na maskini, na fungu unatoa zawadi kwa jamaa na majirani.
Na watu wako na majirani mara tatu.
Kwa hivyo unaligawa mara tatu. Ikiwa ni udhiya yako, udhiya waruhusiwa kula.
Na
Ikiwa ni sadaka, kwa maana unamchinjia pengine mzazi ambaye ashatangulia mbele za haki, hufai kumgusa, huli, unatoa yote.
hiyo unatoa yote. Allah,
Unatoa yote, hufai kula. Ama ni nadhiri, hufai kumla pia, unamtoa Unamtoa yote. Kwa hivyo unatoa mara tatu na unagawa mara tatu. Na katika kugawa pia kuna sunna zake. Maulama anakuambia kwanza ugawe nyama ambayo kwamba ni mbichi. Kwa kusema napika kisha nimpelekee mchuzi. Ama nyama kukaanga ama nyama choma, la, umpelekee ikiwa mbichi, jambo la kwanza. Jambo la pili ikiwa fresh. Maana usimpelekee nyama ya kukausha. Maana
Yaani ule shachinja ushaikatakata fungue.
ile ikiwa ni fresh. Unajua unaweza kumpelekea fresh ikawa ya kupikwa haitakikani. Unaweza kumpelekea mbichi lakini si fresh pia haitakikani. Umeona sio? Jambo la tatu, Allahumma salli ala Muhammad, tumesema umpelekee mbichi, lakini vile vile umpelekee ikiwa ni fresh.
Mbichi ikiwa ni fresh.
Naam. Baadhi ya maulama, naam,
Ikiwa umechinjia mtu ambaye ashafariki ama mzazi na nini, unaitoa yote.
waitoa yote. Hiyo inaitoa yote. Hiyo inaitoa.
Hakuna huyo upati fungu hapo.
Lala. Hiyo inaitoa yote. Naam. Huja masala mara nyingine mtu anasema nimechinja mbuzi lakini kwa sababu familia kubwa nahitajia kumpika yote. Lakini kule jikoni ama frijini kule frizani niko na nyama kama kilo 2 hivi. Je, naruhusiwa huyu nimpike wote alafu ile ile kwa frizani ndo nitoe?
Substitution.
Ni masala wanazungumzia maulama wa fiqh. Naam. Kwetu Mashafi kutokana na rai ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani anasema yajuzu, unaweza kuitoa.
Unaweza kusubstitute.
Naam. Mimi umetoa nyama katika ile siku, muhimu ni nyama.
Na
Na hapa linakuja swala muhimu, kinachotolewa ni nyama.
ulichinja mbuzi ukatoa kondoo,
Kinachotolewa ni nyama, maana yake nini? Usije ukachinja mbuzi ukampa mtu kichwa, unaona, ama ukampa mtu sijui mkia, ama ukampa mtu ngozi.
ngozi ni part of the animal.
La, kinachotolewa ni nyama. Ukipiga mafungu unapiga mafungu ya nyama, sawa.
Ya nyama na zile za ndani.
Hizo zingine haimaanishi huwezi kutoa, aslan huwezi kuuza kitu kwa mnyama, haram, haram.
Oh, pia haifai kuuzwa hata ngozi.
Haiuzwi wala haitolewi thamani ya mchinjaji. Naam.
Subhanallah.
Na hapa ndo tunapokosea, hasa kwa wale ambao kwamba wanapewa tenda za kuchinja. Yani mtu anapewa tenda za kuchinja, shona. Ukienda kule slaughterhouse kichinjoni, wana bei mbili tofauti. Kuna bei ya kukuchinjia
Na kukutengenezea
na wewe uondoke na vitu vyako, yani ngozi, shona, matumbo, sijui nini, uondoke na zile zogozogo zako.
kila kitu
Na kuna wengine anakuchinjia zile yuazichukua yeye, sio ndo atauza, yani kama ni ngozi, shona.
apate pesa.
Sasa zina bei mbili tofauti, na tofauti ni kubwa, karibu 400. Sasa mara nyingi utaona mtu anakwenda kule anachukua hii ya bei sahali, faida yake iwe kubwa. Maana yani anakwenda kuchinjiwa, ambaye nyinyi mtabaki na nini? Na ngozi na matumbo na nini, ambapo kwamba ni thamani katika kuchinja.
Kichwa.
Umeona, na ni makosa, haifai kufanya kitu kama hicho. Kwa hivyo wewe umeleta mtu akuchinjie, amekwambia kwa mfano, mimi gharama yangu shilingi 300, 500, 1000, yote ile mtakayokubaliana, lazima mpe gharama yake. Usiseme bana wewe chinja nitakupa mguu mmoja, chinja wewe uchukue ngozi sijui na matumbo. Hizo ataka kumpa mpe.
Kwa hivyo kulipa mtu akuchinjia, akuchunie, hakuna makosa
Naam, hakuna makosa. Ni kazi anakufanyia, unamlipa kwa kazi yake, lakini usimlipe kwa yule mnyama, usimlipe kwa yule mnyama.
kwa ule nyama.
Naam. Nukta gani imetupeleka huko? Mengi ndani kwa ndani.
Tulikuwa tunazungumzia nini sunna
Kinachopeanwa tumesema ni nyama. Naam.
za kuchinja pale.
Kwa hivyo usije ukatoa kitu kingine ambacho kwamba si nyama. Naam, kinachopeanwa ni
Kwa hivyo ukiwa umechinja mbuzi ikawa huo mbuzi anafaa kupikwa wote na una nyama nyingine kwa fridge, unaweza kupeana,
pia hiyo unaweza kwa rai ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani.
lakini iwe ni nyama,
Muhimu iwe ni nyama.
si pesa.
Pesa ongeza jua kana ugali.
Kuna pia swala hapa ambalo ningependa unifafanulie na najua wengi sana pia watataka kujua kuhusiana na Umesema wakati ambapo unamchinja huu mnyama unasema bismillah, hakuna dua nyingine specific ambayo inatolewa pale?
Anasema bismillah, Allahu akbar, namtaja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Na hili ni swala lingine, kif mimi nimesahau kusema bismillah kwa mfano, maana maulama wanasema kusema bismillah, hasa kwetu Mashafi, kusema bismillah katika kuchinja ni sunna, si faradhi. Maana kwa hivyo kile kichinjo kitakuwa ni halali kukila, lakini utakuwa umekosa sunna.
Naam. Naam. Ah, okay.
Maana na ukamilifu mfuate sunna.
Okay.
Naam, kwa hivyo sema bismillah, Allahu akbar, mwelekeze kibla, uombe dua.
Allahu Akbar.
Tuma. Omba dua zozote. Lakini zaidi omba kabuli.
Ikubalike.
Allahumma taqabbalhu minni wa taqabbalha minni. Ya Rabbi, nitakabalie toka kwangu, ikiwa ni yako wewe. La umewakilishwa, utamwombea yule ambaye kwamba amekuwakilisha.
Maana nakumbuka sisi ustadh madrasa aliwahi tufunza tuseme Allahumma hadha minka wa ilaika fataqabbal.
Tena
Inakuweko sawa. Ustadh fataqabbal.
Allahumma hadha minka wa ilaika fataqabbalu minni.
Na huyu mnyama anayechinjwa ustadh anafaa kuwaje? Maana kuna wengine anakwenda kununua, anasikia bei, anatafuta yule ambaye amekonda zaidi, pengine dhaifu dhaifu, kwa sababu bei iko chini. Anafaa kuchinjwa mnyama aina gani yani?
Naam, upande ama swali lako lina pande kadhaa. Pande la kwanza ni upande wa umri. Unaona, katika umri ngamia lazima awe amefikisha miaka 5 na ng'ombe lazima awe amefikisha miaka 2.
Umri. Ah.
Miwili kwenda juu, ngamia 5 kwenda juu. Hapa kwa kondoo na mbuzi ndo kuna khilafu. Kwa Imam Abu Hanifa kondoo afaa kwa miezi 6 na mbuzi mwaka.
Ah.
Kwetu Mashafi kondoo afaa kwa mwaka, mbuzi miaka 2.
Ah.
Maana hiyo ni upande wa umri. Kwa hivyo hafai kuwa chini ya hapo. Jambo la pili ni upande wa muwasafat, unaona umbile lake. Maana hafai kuwa aura, ambaye kwamba na matatizo ya macho.
Aha.
Maana sio matatizo makubwa, sio kitu hafifu tu katika jicho. Lakini vile vile hafai kuwa ajfa. Maana yule ambaye kwamba wanasema zile bone marrow zimeisha katika mifupa, yani dhaifu, hana nguvu. Maana lakini mara nyingine inaweza kuwa ni mkubwa ne, lakini mgonjwa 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 sawa, shadidul marad au shadidul marad.
Mgonjwa
Akiwa ni mgonjwa sana vile vile hafai.
atole
Na arja, kiwete, unaona ambaye kwamba amevunjika mguu na hii pia ni kiwete ambacho kwamba ni yani kile kwa kiwango ambacho kwamba kinamfanya awe ni mzito wa kuwafikia wenzake, yani ikienda ile grupu kuna gap kubwa kati yake na wao.
mguu slow,
Lakini ile ambaye kwamba ni kidogo tu shida yake, anaweza kuenda na spidi yao ama pesa yao, yuko sawa huyo, hana neno.
anakokota
Kwa hivyo hafai aura wala ajfa wala arja na hazila, aliyekonda sana shona ambaye kwamba hana nyama kabisa.
ajfa arja. Nyama tena.
Mwenyezi Mungu.
Masikio je,
Naam, kiupande wa masikio, akikatwa sikio, kukatwa sikio kwa maana kuchukua kipande kikatwa ikatolewa, maana ama ni sikio lote limekatwa, hafai kwetu Mashafi.
tatolewa kama alama?
Kwa Imam Abu Hanifa anaangalia kiwango kilichokatwa, akwambia kisizidi thuluthi, maana kizidi one third hapo itakuwa hafai, lakini kama ni kidogo haina tatizo.
Thuluthi
Kwa hivyo sikatwe sikio, kukatwa kwa maana kutolewa ile nyama ama kutobolewa pia mara nyingine.
ile nyama
Lakini vile vile Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, swala linaibuka hapa, kef akizaliwa bila sikio?
Ama kipo, ama chongo.
Akizaliwa bila sikio hafai pia. Naam. Tofauti na akizaliwa bila mkia.
Bila mkia ni sawa.
Alokatwa mkia hafai, lakini akizaliwa bila mkia anafaa.
Anafaa.
Shona? Alozaliwa bila sikio hafai. Kwa sababu aslan katika wanyama kuna wanyama hawana mikia, lakini hakuna mnyama asiyekuwa na sikio.
Asiokuwa nasikia kweli.
Maana tukija katika pembe, pembe Allahumma salli ala Muhammad, haina shida. Lao takuwa hana pembe, haidhuru. Yani kiufupi, kaida kitaka msingi katika kadhia hii, wanakuambia chochote kinacholiwa kikiwa na mapungufu hafai.
Afai.
Sasa wewe iangalie pembe aliwa ama hailiwi?
Hailiwi.
Hailiwi. Mkia aliwa ama hauliwi?
Inategemea.
Sasa unaangalia kile kinacho ni chenye kuliwa ama si chenye kuliwa.
Inategemea.
Ikiwa ni chenye kuliwa basi atakuwa hafai, si chenye kuliwa atakuwa yafaa.
Aha. Naam. Ustadh, kabla ya kwenda katika mapumziko mafupi, ningependa unifafanulie aya hii, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa, ila akhiru alaya. Inamaanisha nini?
Watu zama za jahilia wakitoa zile karabini zao wakaenda kuchinja masanamu, shana walikuwa wakichukua zile damu wakizipakiza pakiza, shana imekuwa yule mnyama ama nini, wakitakidi labda ndo alama ya kutakabaliwa.
Aha.
Mwenyezi Mungu anambia lan yanala Allaha luhumuha wala dimau, hakimfikii Mwenyezi Mungu ama nyama damu, anachokitaka Mwenyezi Mungu ni taqwa minkum, taqwa, shana uchaji Mungu, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadimisha ile udhiya kwa ajili yake, basi hicho ndo kitafika kwake.
Wakichinja ile damu nyama ni. Kwa hivyo ile kuchinja ile ni kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ati unachinjia sijui nini ama nani, mambo kama
Naam. Naam. Na hilo ni swala muhimu, swala la nia, maanake kuna wengine wanachinja ile ambiwe bana, mtaa mzima hakuna mtu anayechinja isipokuwa yeye, umeona?
isipokuwa yeye. Na hapo shirki huingia
Ama bana ama sijui katika mtaa kuna mwenye kuleta beberu ama mbuzi mkubwa kumshinda yeye, ama akileta kondoo analeta dopa aliyejaa nyama.
kule. Mm.
Ushaona?
Mm.
Ikiwa ni kutafuta majigambo ama masifa na nini, itabaki hapa hapa malipo yako kwa binadamu watakusifu na nini, lakini wewe chinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Na Ustadh, nafikiri umeifafanua, wacha niseme freshi kabisa, yani imeeleweka, na inshallah mtazamaji, tutakuwa tunakula pause kidogo, tukikupa na wewe nafasi ya kutayarisha maswali yako, maana muhimu sana na wewe pia upate nafasi ya kumuuliza ustadh maswali. Pengine upo katika harakati ya kupanga namna utakavyochinja siku ya Idi, na pengine kuna kitu moja mbili, pengine unataka ufafanuzi ama umeimiss. Inshallah baada ya mapumziko mafupi tutakuwa tunakupa fursa ya kuweza kuuliza maswali kupitia nambari zetu za simu 0742 888830, that is 0742 888830, ama katika WhatsApp unaweza leta ujumbe katika WhatsApp. Ni message peke yake, usipige simu, ni 0703 689534. Tunapumzika kidogo, tukirejea tutakuwa pamoja nawe.
Al-Huda, miangaza ya fatwa.
Karibu tena mtazamaji katika awamu ya pili na ya mwisho katika kipindi chetu cha Miangaza ya Fatwa, ikiwa tunazungumzia masala ya kuchinja katika siku ya Idi, na hii ni ibada kubwa sana kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa uwezo. Kwa hivyo inshallah, ukipata uwezo wa kuchinja, fanya bidii uchinje, utakuwa unapata thawabu nyingi, kama alivyosema Ustadh kwamba kila unyoya wa yule mnyama unapata thawabu. Vipi ukichinja mmoja, wawili, watatu, na yaumul qiyama bado watakuja kukushufaia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zile hukumu yake pia imeweza kuelezewa. Na sasa tunaingia katika awamu ya kukupa wewe nafasi kuweza kutupigia simu na vile vile kuuliza maswali. 0742 888 830, that is 0742 888830, ili ukiwa na jambo lolote basi ustadh atakuwa anakupa majibu. Na ustadh, tulipokuwa tunakwenda mapumzikoni, kulikuwa na swali ambayo imeingia kwamba anasema vipi hukumu ya kuchanganya udhiya na aqiqa? Inawezekana?
Vitu viwili tofauti.
Naam.
Kila moja ifanye kando. Naam.
Mbona na yote ni kuchinja ustadh?
Katika ibadat malia huwa hazichanganywi. Huwezi kusema mimi nina zaka yangu, lakini hiyo wakati huo nitatia nia iwe ni zakatul fitri, wakati huo iwe ni zakatul mal. Naam. Kwa hivyo anachinja ya udhiya kando, anachinja na ya hakika kando.
Ya aqiqa kando.
Naam.
Naam, mtazamaji, pia katika social media pages zetu Alhuda TV Kenya, tuko pale, unaweza kuleta maswali yako na vile vile tukaweza kujibu maswali yenyewe. Naona katika YouTube wengi kina Umu Salim wako pale wakizungumza. 0742888830 na kwa WhatsApp 0703689534. Pia unaweza kuuliza maswali yako na bila shaka ikaweza kujibiwa. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama Omari, karibu sana. Tumekumiss bana.
Alhamdulillah, kwanza ningependa kuwaombea Mwenyezi Mungu na kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani.
Amin.
Ametuwezesha tumepata Dhulhijja, alhamdulillah. Leo tuko kwa siku ya 7, Allah tuwezeshe tumalize. Kwanza ningependa kuwaombea Mwenyezi Mungu awape afya njema, atutakabalie saumu zetu, na akituwezesha wenzetu wenye wameenda hija, Mwenyezi Mungu awajalie warudi kwa salama.
Amin.
Swala langu linakuja hivi. Nikiwa mimi ni mama, wanangu wanaweza kunipa pesa nikanunua mbuzi kisha nikachinja kwa niaba yangu. Ndio nataka ustadhi huyo mwanangu anijibu nipate kujua, na wengine pia watafaidika inshallah. Mwenyezi Mungu awahifadhi na Al-Huda iendelee inshallah.
Shukran sana Mama Omari kutoka Kisumu. Naam ustadh, yeye ni mama, watoto wakachanga wakampa achinje, itakuwa ni kwa niaba yake ama pia itasimamia watoto wake? Sijitetei ustadh.
Yeah. Ile swali risala kwako, wacha kuchanga.
Umeiona?
Naam, anaweza ukamchangia ukamnunulia mbuzi naye akachinja.
Akachinja, itakuwa ni
Naam. Si lazima ununue mwenyewe, saa ingine unaweza kupewa zawadi na ukajifanyia ukachinja.
Okay.
Naam.
Akichinja yeye watoto wake watapata ama itakuwa ni niaba yake mwenyewe?
Aje, kwa sababu mfanya khairi mtapata thawabu ya kumfanyia wema mzazi na kumtangulizia khairi.
Naam.
Naam.
Na ustadh, kuna swala ambalo kidogo nilikuwa pia sijaelewa vizuri. Mfano mtu amefariki, pengine mzazi, kisha siku ya udhiya mnaweza mkamchinjia kwa nia thawabu zimfikie?
Naam.
Okay.
Alifariki anachinjiwa kwa nia thawabu zimfikie, lakini nyama yake hailiwi na walochinja, wanapeana yote kwa maskini,
Inapeanwa. Okay. Okay.
watu wa nyumbani awali. Naam.
Aha. Ustadh, swali lingine pia ni kuhusu haji. Naam, salamu alaikum. Ametoweka. Kuhusu haji pia, mtu anaweza kumhijia yule mtu ambaye ashafariki, mfano mzazi ama nani?
Ina muhimu awe yeye mwenyewe kwanza ashajihijia. Hawezi kumhijia mwingine kama yeye hajafanya hija yake. Awe tayari yeye ashafanya hija yake ndio aweze kumhijia mwingine.
Okay, ina maana hii pia ina fall into the category ya ibada ya malia, kwa sababu hizi ndo hazichanganya.
Hawezi kuchanganya kusema ufanya hija mbili kwa wakati mmoja ama hata umra mbili kwa wakati mmoja.
Okay. Mimi okay. Ah. Naam, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Punguza sauti ya redio, tuambie jina lako na swali lako.
Salamu alaikum.
Punguza sauti ya TV ama mute sauti ya TV alafu utupe swali lako tafadhali.
Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Karibu, jina lako ni nani na uko wapi?
Mimi jina langu Halima, niko Kajiado.
Halima, karibu sana katika Miangaza ya Fatwa, swali lako.
Swali langu huku ni Masaini. Hasa inaambiwa katika mbuzi anayechinjwa kwa hija hatakiwi awe na alama. Hata mbuzi za huku kuna ile amekatwa sikio na kuna ile amepasuliwa sikio. Sasa tungetumia bora ipi? Kwa sababu hakuna ile anayekosa alama, wana alama yote tu wameweka katika mnyama wao.
Okay. Sawa sawa, Bi Halima, ustadhi atakujibu.
Shukrani.
Naam, ikiwa watu wana alama anaweza kufuata madhhabi ya Imam Abu Hanifa sana, lakini amwangalie yule ambaye kwamba uwe kwa alama, sio amekatwa kabisa lile sikio. Maana
Naam. Ustadh, kuna tukizungumzia alama, kuna alama kadhaa ambazo pengine Bi Halima anaweza kuwa anataja. Kuna branding ile inawekwa kitu anapigwa ni kama tattoo, na kuna kukatwa masikio kidogo, pengine anakatwa hapa ili
Unadungiwa ndio. Kuna wengine anawekwa pegs ama
anawekwa pegs hivi. Kuna wengine anakatwa hapa katika nyuzi na vitu kama hizo, ama anatrimiwa pembe zake.
ndio.
Sasa alama gani ambayo haswa anafaa kuwa makini nayo?
Tumesema pembe hii haidhuru chochote ambacho kwamba hakiliwi.
Aha.
Unaona?
Na mkia
Chochote ambacho kwamba hakiliwi.
hakiliwi.
Mkia waliwa. Na mkia haliwi.
Mkia inaliwa ustadh.
Hata masikio yanaliwa.
Aha.
Naam, kwa hivyo masikio, mkia, nini zote hizi zikikatwa haitakikani. Lakini ametiwa alama. Ile alama singine lile sikio la chano hivi kidogo. Unaona? Utaliona limeachwa hivi. Hasa kama mbuzi wa Masaini wanakuwa hivyo mara nyingi.
Lime.
Na ni mtu wa Kajiado toka huko huko.
Ah.
Umeona sio? Kuna wengine wanatoboa. Wengine wanatoboa ili waweke kile kwa sababu ya kutambua mbuzi wake.
Pegs. Mbuzi wake.
Umeona sio? Na mwingine anatiwa tundu. So kwa hivyo kama hakupata yule ambaye kwamba hana ila zote hizo, angalia yule ambaye kwamba ni hafifu.
Ah.
Unaona?
Okay.
Na ambaye kwamba hakujatolewa kipande cha nyama yake. Yaani sio kwa lile sikio lilichukuliwa likakatwa hivi robo ikatolewa kabisa ile nyama ya sikio.
Okay. Ah, sawa sawa, imeeleweka. Na pia katika social media zetu unaweza kuleta maswali yako na bila shaka maswali yakaweza kujibiwa. Na Ustadh, kuna swali hapa kwamba huyu mnyama ambaye anachinjwa ni aula zaidi awe wa kiume ama wa kike ama eni anachinjwa?
Nini?
Eni anachinjwa.
Wengi wapenda kiume kwa sababu ya vitu kadhaa. Jambo la kwanza, wa kike mara nyingine mara huwa ni mjamzito. Umeona? Jambo la pili, wa kike, wacha nikuibie siri.
Naam.
Yule wa kike kiwango cha nyama kwake ni kidogo kuliko wa kiume.
Ala.
Yaani kama kondoo kwa mfano, yale mazogozogo yanayotoka pale, tumbo, sijui nini, kwato, kichwa, ngozi ni takriban 61%. So kinachobaki katika nyama ni 39%.
Ay, ay, ay.
Haifiki hata nusu. Umeona? Kwa kondoo wa kike.
Wa kike.
Umeona sio? So kwa mbuzi wa kiume nyama inakuwa ni nyingi, Na hakuna pia ile atakayekuwa labda ni mjamzito. Naam.
Na huyu mjamzito vipi hukumu yake, anachinjwa ama
Hasa kama mjamzito tamwacha, sio mpaka atakapojifungua.
mpaka atakapojifungua?
Naam.
Lakini mfano una huyo huyo tu
Kama umechinja ndo kampata tayari ni mjamzito, na kama wajua ni mjamzito usimchinje.
mjamzito. Aha, okay.
Naam.
Na pia ustadh, swali nyingine, marafiki wakichanga kisha wakaja wakanunua mbuzi kadhaa wakachinja, hiyo inakuwaje?
Muhimu kila mmoja amenunua mbuzi wake. Ni marafiki watano wamenunua mbuzi watano, kila mmoja amesimamia mbuzi wake, lakini wasio wameshare mbuzi moja watu wawili, hiyo itakuwa si sawa.
Okay. Okay. Naam. Salamu alaikum. Naam, huyo ametoweka na nina hakika atakuwa anatupigia hapo baadaye. 0742888830. Na Ustadh, hapo hapo pia katika kuchinja kuna kama tulivyotaja wakati ambapo mtu anafaa awe atachinja, na kuna wale ambao wana kaida ya kuchinja wanyama wengi, na katika ile kugawa wanagawa Waislamu na mpaka wasiokuwa Waislamu katika ile sadaka anayopeana. Vipi kuhusiana na hili, especially akiwa ni jirani si Muislamu?
Masala mazuri, udhiya anapewa Muislamu. Naam, udhiya anagawanyiwa Muislamu.
Asokuwa
Nunulie kilo 2 kutoka bucha mpeleke.
kuna watu washabuku ustadh. Sema ukichinja usinisahau. Najua unaweza mpa hizi mazagazaga zingine kama
Zagazaga zingine siwe nyama, lakini
kichwa, mguu, nini, matumbo anaruhusiwa kupewa.
no.
Okay, naam, inshallah. Tukimalizia malizia kwa sababu muda pia unazidi kuyoyoma na masala ya kuchinja, naona wengi wanaridhia kwa yale ambayo yameweza kutajwa hapa kwa sababu ya kuchinjwa. Kuna mwingine anasema, ustadh, mimi naogopa kuchinja na haswa ile damu inapomwagika huwa inanitia hofu katika nafsi yangu. Naweza kumuita mtu ambaye si Muislamu akanichinjia.
Kwa nini mwite si Muislamu? Mwite Muislamu mchinjie.
Kunao sasa kama Makajiado Kajiado kwa Masai wale wa Borana kwa huku juu.
Mwite tamama nyumbani. Masala mengine maanake lazima achinje mwanamume, si lazima achinje, mwanamke anaweza kuchinja.
Mwanamke anaweza chinja. Okay, basi mwanamke anaweza chinja, mwachie achinje kama haogopi.
Haina
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Kwa hivyo kama ustadh, pia hapa katika swala la mwanamke kuchinja huwa kuna debate kubwa sana. Mbona mwanamke anachinja na sisi tunavyojua chinji na mambo kama hayo. Naam, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Alo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana katika kipindi. Nani mwenzetu, uko wapi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali lako.
Mimi naitwa Hussein Said Abdullah.
Naam, Hussein, karibu.
Shukran, shukran, jazakallah khair. Mungu awabariki nyote hapo.
Amin.
Swali langu ni kuhusu kuchinja. Wakati unachinja inafaa kumsomea takbiri yule mbuzi yote
Takbir mwanzo mpaka mwisho.
mpaka mwisho kabla hujamchinja? Ukiona wazee wengine wakifanya hivyo huwa ni sawa?
Okay. Sawa sawa, ustadh atakupa jibu lako. Ustadh, ya takbiri hiyo
Haina tatizo, hakuja kujamani.
kivipi yani?
Anasema Allahu akbar Allah.
Oh, ile ya kwenda ya Idi ile.
Ni katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haina tatizo.
Kwa hivyo hii takbiri inatolewa before ama
Kuna wengine wanasema before, wengine after, wengine before na after.
okay.
Ni kipindi cha aslan tuko katika siku za Eid, na siku za Eid ni ayamu dhikr, Ni siku za kumtaja Mwenyezi Mungu, ni siku za kumkabir Mwenyezi Mungu. Maana sawa uko katika kuchinja, uko katika kutembea, popote ulipo kabir.
Kwa hivyo piga takbir. Kabirullaha ala ma hadakum.
Na kwetu sisi mashafi ni sunna wacha wakati wa kuchinja ukimwona tu, yani hivi saizi ukipita hivi ukaona mbuzi, ng'ombe, piga takbir siku zote hizi.
Piga takbir. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Karibu, nani mwenzetu, kwa wapi?
Khadija, niko South C.
Swali lako Bi Khadija.
Nauliza
Naam.
nikipata kuchinja kugawa inakuwa vipi? Ninaweza kugawa mahali ngapi? Ya kupeana ngapi na ya nyumbani ni ngapi?
Sawa sawa. Nafikiri ustadh alishaitaja, hataitaja tena.
Shukran, jazakallah.
Kwa hivyo ustadh, nasema tukiona tu mnyama sasa sisi tunapiga
Kwetu mashafi ni sunna kukabir, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu
kabirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Naam. Anagawa vipi yule mnyama?
ala ma razaqakum min bahimatil an'am, yani mfungamanisho ile takbir na wale wanyama. Ndio maana akasema ukiwaona wewe kabir. Sasa na pale uko katika kuchinja umeona bila shaka kabir.
Na unamchinja.
Naam, kugawa tumesema ni mafungu matatu. Fungu
Hii fungu tatu ustadh, nafikiri ndo Bi Khadija anataka kuelewa inagawanywa vipi yani.
haina kaifia maalum, muhimu ni ipige mapande matatu. Yani yule mnyama anakuwa na miguu miwili, mikono miwili, anakuwa na mbavu, unaona kuna mgongo, kuna shingo.
Shingo.
Sasa jaribu itategemea na ukubwa wake pia, umeona sio? Leo utachukua mguu mmoja uweke na mbavu, uchukue mkono mmoja uweke na mguu, uweke wote. Almuhimu jaribu kuigawanya mara tatu iweza karibiana katika kiwango.
Ustadh, umesema kila kinacholiwa kwa huyo mbuzi. Kuna watu kichwa wanakula, miguu wanakula, huko kwetu inaitwa orenge.
Sasa utachinja kondoo kuwa na kichwa.
Sasa hii kichwa pia ni part of the fungu matatu.
Ikiwa watu wanakula utalitia kwenye fungu.
Watu wala ustadh. Kwanza huko kwetu ni delicacy.
Sisi tumesema katika mgao sisi tunazingatia nyama.
Aha.
Naam. Katika kinacholiwa tumesema ni katika illa ya mnyama anayechinjwa. Naam.
Kwa hivyo igawanywe namna wewe mwenyewe unavyo.
Igawe mafungu matatu. Yaani isiwe fungu moja la nyumbani uweka miguu miwili na mikono, alafu fungu la pili la kugawa ukaweka mbavu tu.
Mbavu tupu. Itakuwa umedhulumu.
Naam, unachanganya ni mix. Naam.
Na ustadh, tuchukue simu ya mwisho nafikiri. Naam, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa salamu wa barakatuh.
Karibu, nani ndugu yetu, uko wapi?
Naitwa Salim, niko Syokimau.
Salim, karibu sana.
Kuna swali moja.
Naam.
Nilikuwa nauliza kama ulikuwa na nia ya kuchinja. Halo.
Na endelea, nakusikia.
Ulikuwa na nia ya kuchinja lakini dharura ikapatikana, labda yaani dharura ya kifedha, ulikuwa unataka kuchinja lakini dharura ya kifedha, watu wakawa wagonjwa, mambo ya kidunia, alafu ukakosa kuchinja, sijui itakuwa ni dhambi kwa sababu hiyo mambo yule mwenye anaweza kuchinja alafu akose kuchinja amefanya dhambi kubwa sana. So kama labda kwa dharura watu wamekuwa wagonjwa, dharura ya kipesa, una nia ya kuchinja lakini dharura ikatokezea ikapatikana, sijui kama itakuwa ni dhambi ama itakuwa namna gani. Naomba shauri inshallah.
Inshallah. Ustadh. Nia kisha dharura imetokea.
Inshallah itakuwa dhambi, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake. Inshallah. Lakini hapa kuna kitu kimoja muhimu tufahamu. Kuna mtu alikuwa amenuia tu kuchinja na kuna mtu ametia nadhiri ya kuchinja. Maana ama amehusisha. Yaani kwa mfano amesema hichi ni kichinjo changu. Inshallah. Kisha nitokea dharura. Umeona? Ile dharura ikabidi sijui kuhitajika kuuzwa ule mnyama ndio itumike kwa dharura. Ukishasema hichi ni kichinjo changu, ni kama ni nadhiri, lazima uchinje. Umeona? Kwa hivyo kama umeweka nadhiri umejiwajibishia. Ukijiwajibishia kwa maana inatokea dharura, pesa imetumika, utalipa tu ile deni. Hata kama baada ya mwezi.
Pale utakapopata uwezo utachinja.
Kwa hivyo nadhiri na nia ni tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Nia ni nitachinja, kisha haukuchinja, hautapata dhambi.
Naam.
Wa ala niyatikum turzaqun, utapata.
Umenuia kuchinja, umenuia tu kuchinja. Naam.
Nadhiri nitamchi.
Nikisema mimi hichi ni kichinjo changu, ama nimetia nadhiri ya kuchinja katika Idi hii, umejiwajibishia.
Aya.
Naam.
Okay.
Ukiwa una uwezo utachinja, huna ni deni utalilipa.
Na ustadhi, ikiwa ulikuwa hauna hiyo nia ya kuchinja na bahati siku ya 5 ama ya 6 ya mwezi wa Dhulhijja ikatokea bana, mashallah, umepata uwezo na ulikata makucha, umenyoa nywele, maana ulituambia ikiwa wewe unanuia kuchinja bora ni uache hizi
Khair baraka. Ni bora lakini si haramu. Kukata ni makruh. Sasa kama ulikuwa umekata kwa sababu ulikuwa unajua huchinji, kisha kipatikana kichinjo, bakisha zile za siku zilizobaki.
uchinje zilobaki.
Naam.
Okay. Ustadh, swali lingine hii sasa ni langu. Umekwenda pale kuna mbuzi 8,000. Ukaja kwa ustadh akona mbuzi kama tu ile lakini 5,000. Unachinja, unachagua yupi? Yule expensive ama
Kwanza sina mbuzi 5,000.
yani by the ustadh ana mbuzi 5,000. Ustadh ana mbuzi lakini si 5,000. Nimetoa mfano tu. Na ustadh
Ukimpata mimi pia namtaka wewe.
5,000 na wewe una zako. Ustadh.
Naam. Unasema size ni moja.
Size ni moja, yani wanakaa ni same tu.
Lakini
Inna Allaha ta'ala tayyibun. Sasa unataka uchukue huyu expensive ndio upate thawabu mingi.
ule uzuri si wa bei. Ni uzuri wa size, ni uzuri wa quality.
Yule mnyama.
Umeona? Sasa ikiwa quality ni same, kanunue bei ya chini usave pesa, zitafaa kwa mengine. Naam.
Sasa ustadh, nikitaka mbuzi nakuja wapi? Nakuja wapi?
Utakuja Masjid Al-Huda.
Bas, good one. Ukitaka unahangaika na nini, njoo Masjid Al-Huda utapata mbuzi inshallah.
Inshallah.
Ustadh ako hapa kwa ajili yenu ili uweze kupata ile faida na fadhila za kuchinja siku ya Idi. Muhimu sana. Na saizi bei zishaanza kwenda juu, kwa hivyo kama hujafanya haraka itakuwa ni balaa kweli kweli. Na ustadh, kama kawaida huwa hatupendi kuagana kabla ya kupata nasaha, maana tena wajua dinu nasiha, dini ni kunasihiana.
Ndio.
Twakuomba inshallah ustadh, na mimi nataka nikufunge kidogo katika nasaha yetu ya leo ambayo utatupatia, utupatie kwa adabu siku ya Idi, kwa sababu mambo mengi sana hufanyika siku ya Idi ustadh, ambayo mengine ni maalasaf zinasikitisha sana. Hii siku ya Idi tu behave namna gani, haswa kwa ma Gen Z, mavijana, mafans wa Arsenal, maana sahii wanafanya fujo kweli kweli. Sijui utawaambiaje. Kamera yako ndio ustadh.
Jazakumullah khair. Naam, kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuna amali njema aliyoifanya mu'min siku ya Idi ya Adha kama kumwaga damu. Lakini vile vile imekuja katika Sunan ya Daraqutni kuwa hakuna pesa iliyotumika kwa uzuri zaidi siku ya Eidul-Adh-ha kama ile iliyotumika katika kuchinja. Lakini tumesema ni siku ya furaha. Furaha siku zote itakana iwe ni furaha ya khairi, furaha yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusende tukajalia furaha yetu katika maasi na kuyafanya haramu na kumpiga vita Mola Subhanahu wa Ta'ala. Eid si siku ya kuvaa nguo mpya tu, bali ni siku ya kuogopa siku ya Kiyama, na anayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kama alomuasi siku ya Kiyama mbele ya wote waliokuwa pale wanaofanywa hesabu na mbele yake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tufurahi, furaha yetu iwe ni ya kheri ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tushirikiane na ndugu zetu wasiojiweza katika furaha. Mtume anatuambia ghunuhum an dhulli almas'alati fi mithli hadha al-yawm, watoshelezeni na udhalilifu wa kuomba katika siku kama hii ya leo, yani siku ya Eid. Baki nyumbani na wao wale nyama wafurahi katika siku kama hiyo ya furaha. Mwenyezi Mungu ajalie ni furaha kheri.
Amen.
Kula am wa antum bikhair wa eidukum mubarak inshallah.
Shukran sana Doktor. Mwenyezi Mungu akuzidishie na ilmu hii tuzidi kufaidika kutoka kwako inshallah, akuzidishie umri wenye manufaa na afya njema.
Amin.
Miangaza ya Fatwa izidi kuangaa kama inavyoangaa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30.
Amin.
Mimi pia sina la ziada isipokuwa kukushukuru sana mtazamaji wote ambao wanatutizama kwa TV yako, katika YouTube, katika social media zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Wale ambao wanafunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala taqabbal saumu zetu na atujalie tu maximize zile thawabu ambazo tunazipata katika hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, maana ni masiku tukufu. Na wale ambao hawajabahatika kufunga, kesho ni siku ya Tarwiya, siku ya 8, na kesho kutwa ni siku ya Arafa. Tufanyeni kila juhudi angalau tuweze kufunga hizi siku mbili tupate faida na fadhila zake. Na siku ya Idi pia kumbuka, unapotoka kwenda kuswali salatul Eid usile kitu. Toka kama haujala kitu, utakula baada ya swala ya Eid. Hii ni tofauti na Eidul Fitri ambapo unatoka kama ushakula kitu. Na muhimu kama utakuwa haujala, muhimu ile ulichochinja angalau uchome kidogo ndio uanze nayo, pia inakuwa ni muhimu. Kama wewe ni mtu wa ulcers, basi you can eat anything. Shukran kwa wote waliofanikisha kipindi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie kila la kheri hadi siku ya Jumapili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.